Yahitaji usikivu wa hali ya juu na kutuliza wewe umsikilize, kwa sababu kilichokuwa kinaendelea ndani ya dakika 90 kimemfanya apoteze sauti yake. Ni furaha iliyopitiliza, furaha iliyovuka mithili ya kile ambacho hawezi kukielezea, lakini ana wajibu wa kuweza kuzungumza namna ambavyo kila alichokiona ndani ya dakika 90 kuelekea kuanza kwa msimu mpya. Yeye ni bingwa mpya wa ngao ya jamii, Kisugu wa Simba, tuko naye hapa atuambie furaha yake iko namna gani baada ya kile ambacho amekipata hapa Mkwakwani Tanga. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.
Hongera na
Siku zote tunaamini kwenye hesabu inaanza na moja. Tuliwaambia watu kwamba mwaka huu tunahitaji kurudisha mataji ambayo tuliopoteza miaka miwili iliyopita. Tunamshukuru Mungu wa Isiaka, tunamshukuru Mungu wa Kisugu, tunamshukuru Mungu wa wote, ametenda. Lile kabati ambalo tulianza kusafisha kwenda kuweka makombe, tunaanza kuweka na ngao ya jamii. Nawaambia tu watu wa Dar es Salaam Young Africans, tulichopanga, tulichodhamiria kuhakikisha kila mataji ambayo yaliondoka ndani ya Simba mwaka jana na mwaka juzi yanarejea mwaka huu, na tumeshaanza na ngao. Tumeshaanza na ngao. Nawaambia watake wasitake, tunakwenda kuchukua na NBC League. Tukimaliza NBC League tunakwenda kuchukua Azam Federation Cup.
yani nguvu hii Kisugu ya kusema mmeanza ni hii mikwaju ya penati.
Sio midogo, ziko kwenye kanuni. Na siku zote Waswahili wanasema sisimizi huwezi ukamuua kwa rungu. Ukimjua anakusumbua unamtegeshea sukari, akifika kwenye sukari unamminya na kidole gumba, biashara imefanyaje? Sisi tumeona babala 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 wanakimbia. Robertinho kafunga ukuta wake kamaliza.
Kosa kosa nafasi lakini
Wamekosa nafasi, angalia dakika 90 Ally Salim kadaka hata mashuti mawili on target mbili daka. Tunachama loan brother. Na ndio maana msemaji wa Simba alisema kwamba endapo ikitokea Simba kufungwa basi labda beki wa Simba ajifunge. Lakini hakuna striker yote nchi atakayeweza kuchukua mpira dakika 90 kutia nyavuni, hamna.
yani hiyo haiwezekani.
Hapa Che Malone, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, leo kamaliza Kennedy Juma. Dakika 90 walikuwa wanakimbia tu pa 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 pa. Wanaume tunachukua mbao tunauliza tu mjini.
Yani hii ndio ile target mliokuwa mmeiwekea nyinyi sasa.
Hiyo ndio target, kwa sababu unajua mechi kama hizi usiohitaji pointi ni mechi ambazo zinahitaji maamuzi. Kwa hiyo inahitaji umakini sana wa mwalimu. Nimpongeze sana Robertinho. Timu kweli inaonekana kwamba haikucheza, lakini timu ilikuwa inacheza kwa malengo sana, kwa sababu siku zote naamini timu kubwa inacheza kikubwa. Watoto wamepapalika, mwisho wa siku wametulia, maisha yanaendelea.
Umeona Ali Salim leo amefanya vitu penati tatu.
Naweza nikasema juzi, nafikiri nilikuwa naongea nanyi, nikasema Ali Salim alipokwenda anakuwa Tanzania one Tanzania. Sio? Ni goalkeeper ambaye ana experience kubwa kwa sababu anapata uzoefu kutoka kwa watu ambao wako mbele yake. Amekaa zaidi ya miaka mitatu Simba. Amekaa na Aishi Manula, amekaa na Beno Kakolanya na makocha wengine. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajifunza siku hadi siku. Big up sana Ali Salim, umetuheshimisha sana, amefanya kazi kubwa sana. Nataka niwaambie wana Simba, wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wazuri. Kikubwa ni kuendelea kuwasupport, tupunguze sana maneno, kuwapa maneno makali wachezaji wetu.
Wao wamefanya usajili ambao kila mmoja anazungumza vivyo hivyo ambavyo anaweza yeye. Nyie mnadhani mmewazidi wapi? Hususan
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo tunapokuja katika mechi hizi Simba tunacheza kikubwa sana. Tofauti na watu walivyofanyaje. Fikiria, leo ukiangalia Yanga wanaonekana wanacheza vizuri kuliko nani? Kuliko Simba, si ndio? Bingwa nani wa ngao jamii?
Simba
Bingwa nani ngao ya jamii? Nani anaweza kubisha hilo kwamba Simba sio bingwa wa ngao ya jamii?
hakuna.
Kwa hiyo sisi tunacheza kikubwa. Tumecheza na Singida hapa, watu waje kutuelewa. Singida wamepressing sana, wamekimbia sana, mwisho wa siku Simba akaenda finali. Tumekuja na Yanga, wamekimbia sana, wamepress sana, mwisho wa siku bingwa nani? Simba Sports. Kwa hiyo sisi tunacheza kikubwa. Timu kubwa huwa inacheza kikubwa pindi ambapo inapocheza na timu ndogo.
Kuna michuano sasa ya kimataifa baada ya hapa, ligi ya mabingwa, lakini Super League pia vivyo hivyo. Simba hii namna ambavyo unaiona kwenda kukompiti huko.
Tunakwenda na tutafanya vizuri kwa sababu leo kwenda kwenye Champion League bado zaidi ya mwezi mmoja na nusu au mpaka miezi miwili, sio? Kwenda kwenye Super League bado zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kadri siku zinavyokwenda, mwalimu Robertinho anakwenda kuitengeneza nini? Anakuendeleza timu. Lazima tukubali kwanza timu bado haijakuwa katika muunganiko 100%. Unajua, kwa sababu wachezaji wa Simba kule camp walikwenda tofauti, huyu amekwenda leo, huyu amekwenda kesho, lakini naamini chini ya Robertinho mambo yanakwenda vizuri.
Shukrani sana Kisugu.
Nashukuru sana.